Toa maelekezo kuhusu jambo hili ambalo liliokuwa limetusanya hapa, jambo la hakika. Maelezo yake yamejitosheleza, lakini Waislamu tunapoteza dira kwa sababu ya kuacha mwenendo mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi kwamba wala nabluwannakum bishaiin, tutakupeni mtihani katika kila jambo. Sasa huku kuchinja kulipokuja, sisi tukawa tunafikia pahala tunachinja aidha ngamia, ng'ombe, mbuzi kwa ajili ya watoto wetu, lakini tuangalie mitume amri gani walipewa. Nafikiri amri hii ya kuchinja mwanzo kabisa imezungumziwa kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, na kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, alikuwa ana wake wawili, lakini akawa hajapata mtoto hata mmoja, lakini akapata mtoto ambaye anaitwa Ismail. Huyu Ismail wakati alipopatikana akafanyiwa jaribio Nabii Ibrahim. Hivi kweli Ibrahim anampenda Mwenyezi Mungu, anafata amri za Mwenyezi Mungu, ama yeye Ibrahim anampenda mtoto wake na anaachana na amri za Mwenyezi Mungu? Hapa Nabii Ibrahimu alayhi salam akapewa mtihani kwa kuambiwa amchinje mtoto wake na kupitia kwenye nini? Kwenye ndoto. Kuna hadithi ambayo inaelezea hapa, alikuwa anamwambia mtoto wake, ya abat inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara. Alimwambia, ewe mtoto wangu, mimi nimeona katika usingizi, nimepata ndoto kwamba nikuchinje wewe, angalia unaonaje kuhusu jambo hili? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta jambo kwa watu maalum, maana yake wale watu tayari anakuwa ameshawaandaa. Hata hii kuchinja, kuna mtu ana ng'ombe, ana mbuzi na kadhalika, hajathubutu kuchinja mbuzi wake hata mmoja, hajathubutu kuchinja ng'ombe wake hata mmoja kwa kufata mila hii ya Nabii Ibrahim. Lakini kuna mtu ambaye yeye mbuzi pengine anatafuta, ng'ombe anatafuta, lakini yuko tayari kuungamana na mila hii ya Nabii Ibrahim. Sasa hawa wote wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishawaandaa. Ibrahim aliandaliwa na Ismail akawa amefadhali ameandaliwa. Kwa vile sikiliza jibu ambalo aliyojibu mtoto, anasema baba, tekeleza lile ambalo ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu, satajiduni insha Allahu, utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenye kuvumilia katika hilo jambo la kuchinjwa mwanadamu, sio jambo jepesi, lakini akipenda Mwenyezi Mungu, akitaka Mwenyezi Mungu, basi utanikuta mimi ni mwenye kusubiri pamoja na jambo hilo gumu. Nabii Ibrahimu kulinganisha hali ya kibinadamu, akawa anapata wasiwasi, mtoto huyu kweli atachinjika? Ndio akawa sasa anaelekea katika sehemu ya kumchinja katika ule mji wa Maka. Anapita kumbabaisha babaisha njiani yule mtoto mpaka alipofika sehemu ya kutaka kumchinja. Yeye sasa anamlaza kumchinja, lakini kisu Ndiyo kinashindwa kukata. Nabii Ibrahimu kwa mara ya kwanza kisu hakikukata, mara ya pili kisu hakikukata. Inasemekana kisu alikirusha kwa hasira. Kwa nini kisu hiki hakikati kumkata huyu mtoto? Lakini alipofika kule, kile kisu kilifikia kwenye jabali, jabali lilikatika kupitia kurushwa kwa kisu kile. Nabii Ibrahimu akapata ajabu. Lakini Mwenyezi Mungu wakati huo keshapanga mpango maalum, akaambiwa Jibraili, chukua kondoo peponi kampeleke alipo Ibrahimu. Badala ya Ibrahimu, badala ya Ismail achinjwe nani? Kondoo. Sasa Nabii Ibrahim bado anaona kwamba yeye anamchinja Ismail, akija akikuta pale anakuja kukuta amechinjwa nani? Kondoo. Tumswalie Mtume. Sasa ile yote ilikuwa ni vitu ambavyo vilivyokuwa vinafanana, vitu viwili. Kwanza sisi katika kuumbwa wanadamu, Mwenyezi Mungu alisema katika aya, anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako, anaambiwa Muhammad, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, akasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni, hakika yangu mimi, ja'ilun fil ardi khalifa, na kusudia katika ulimwengu kupeleka kiongozi. Sasa kama anateuliwa kiongozi, wewe upo kiongozi, lakini unaambiwa analetwa kiongozi, unakuwaje? Wewe si unakuwa raia wa kawaida? Kwa vile malaika walikuwa wanajinasibu katika ulimwengu, lakini waliposikia kauli hii kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia kuleta kiongozi, maana yake malaika watakuwa ni watumishi wa kumtumikia nani? Kiongozi ambaye anakuja. Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha. Yani haya ni maneno ya busara wanayoyatumia malaika ili mwanadamu asiumbwe, kukimbia nafasi ya kutumikia. Qalu, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Wanamuuliza Mwenyezi Mungu, anamwekea alama ya kuuliza, unakusudia kumuumba mwanadamu, mwanadamu ambaye yeye atajalia katika ulimwengu huu kufanya ufisadi, kumwaga damu ovyo, na hali ya kuwa sisi tunakusabih kwa kukutukuza wewe. Mwenyezi Mungu kesha watambua zamani malaika nini wanachokusudia. Qala, akasema inni a'lamu ma la Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale ambayo msiyoyajua nyinyi. Pamoja na kuwa mnanielekeza hakuna haja ya kuumbwa mwanadamu, lakini mimi ninajua kinyume cha yale ambayo mnayajua nyinyi. Mwanadamu akaumbwa. Baada ya kwisha kuumbwa yule mwanadamu, sasa malaika wanataka kuonyeshwa utukufu, ubora wa mwanadamu. Ndipo alipoambiwa Ibrahimu, mchinje mtoto wako. Alipokubali kumchinja, malaika wakaitwa tena, wakaambiwa akasema aya Ibrahimu kad sadaqta ru'ya, ewe Ibrahim, tayari umeshatekeleza ile ndoto ambayo niliyokuwa nimekuamrisha. Na nyinyi mnaona kwamba mlisema kwamba nyinyi huyu hana ubora wowote, lakini miongoni mwa watu wale wale ambao niliokuwa nimewaumba wametokea watu ambao wamekuwa bora kabisa, wanaweza kuharibu vyao, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi.
Mwenyezi Mungu anasema namna hiyo. Kwa vile wewe unaposhindwa kuitumia nafasi hii ukaijalia kwamba ni suna, suna hii ni suna muakada, suna ambayo imekokotezwa. Ukifanya hii maana yake unajipandisha daraja. Hakuna dua ambayo iliyokuwa inafanywa halafu ikapatikana kichinjwa ndani yake, dua hiyo ikarudi. Kwa vile kila mmoja wetu aondokane na mila ambazo zinakuja sasa hivi. Kuna kitu wenyewe wanaita sijui, wanasema sasa hivi watu wa ulimwengu wanatubadilisha. Wanasema kwamba tena wanatengeneza gharama nyingi na wanakodi kumbi kama palivyoambiwa. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Kuna neno linaitwa kitchen party, lakini kunaitwa neno linaitwa birthday. Au sio hiyo? Pengine nimekosa Kiingereza chako. Iko sahihi? Sasa wewe wakati unafanya birthday umeachana na hakika. Hebu tazama, umemwacha mtume, umefatana na mtume. Umemwacha mtume. Na ukimwacha mtume maana yake dini huna. Umekwenda kutengeneza kitu cha gharama kubwa, hakuna faida ndani yake. Tena tumefika pahala tunapoteza nafasi Waislamu. Ni lazima vitu hivi tuvizungumze, jamii ifahamu wapi tunakwenda, wapi tulikokuweko na tunatoka, na vile pia vile vile nini tumepoteza. Wazee wetu walikuwa na kitu kinaitwa kifuniko kwenye shughuli baina nasi. Nyakati zina mabadiliko kati ya watu, mnavyoishi nyinyi tofauti na watakavyokuja kuishi watoto wenu, mlivyoishi nyinyi tofauti na walivyoishi baba zenu. Lakini tazameni, yawezekana wazee wenu wamekuwekeeni vitu ambavyo vina misingi madhubuti, na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyosema, taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Saidianeni katika mambo ya kheri yatakayokupandisheni daraja mkaingia katika ucha Mungu. Msisaidiane katika mambo maovu ambayo yatakupandisheni madhambi. Hivi leo jamani, kiko wapi kifuniko? Kiko wapi kifuniko? Tumeshapoteza. Na hao watengenezaji wa hivyo vichempati na nini ndio sisi wanaume. Lakini kwa kawaida kina mama ndio wanasema jambo hilo la kwao, lakini watengenezaji ni kina nani? Sisi. Kwa vile hii ndio mila ya Mtume, hii ndio mila ya Ibrahim, hii sio mila ya Ibrahim. Sasa hivi ukiwa na shughuli yako, kama huna uwezo na hukwenda kujiungamanisha kwenye hivyo vichempati tunavyovizungumza, umefeli, huwezi kuifanya shughuli. Kwa vile niseme kwamba Nabii Ibrahim aliweza kumchinja mtoto wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini hakumchinja mtoto, badala yake akachinjwa nani? Kondoo. Na lau siku ile ingekuwa amri ile ya kutolewa yule kondoo amepewa pengine mwanadamu ambaye hakushiba imani, akasema kwamba mimi nimeambiwa nimpeleke kondoo Maka, lakini kwanza nitakwenda Tanzania kwanza, halafu ndo nitampeleka huyu kondoo. Ingekwenda kumkuta Ismaili tayari anachuja damu, kisha chinjwa zamani. Kwa sababu ndiyo maana inafika pahala kwamba kuna kazi maalum hawawezi kupewa watu isipokuwa wawe na somo hilo maalum, somo la sayansi, kurusha ndege, madaktari ni lazima wawe na somo hilo, kwa sababu yawezekana mtu ukapewa ndege ukaambiwa leo rusha ndege ipeleke Mafia, lakini ukasema baba yangu mimi yuko Kanga, ndege hii bwana nitakwenda nikaiteremshe Falala, nikaona nena baba yangu kwanza, kisha nitakwenda. Maanake huna somo lile la nini la sayansi. Lakini pilot yoyote akiambiwa kwamba ndege iende ikateremke Mafia, ikateremke Mafia, basi anajua airport ni wapi? Kilindoni.
Sio kusema kwamba mimi nitakwenda kidogo Kanga, nitakwenda nikasalimiane na wazee kidogo, akisha tena. Basi kwanza tuwapongeze, tumpongeze ndugu yetu huyu kamanda, lakini sio yeye tu peke yake, tumpongeze na mama ambaye ni mke wa kamanda, kwa sababu hivi vitu hivi haviwezi kukamilika bila kupata msukumo. Lakini mama kama atakuwa yuko vizuri, anakwambia tufanye jambo fulani, hili jambo tunaliona ni zuri, basi jambo lile litaleta mafanikio. Lakini kama mama atakuwa hayuko vizuri, wewe unafika pale ukasema mimi nataka kufanya, bwana wewe unataka kutafuta jambo la hasara bure bwana. Mtoto kishazaliwa, mtoto lishakuwa kubwa zima, si unakwenda kuchinja ng'ombe wako bure. Wanasema hivyo watu. Lakini mama akiwa yuko vizuri, wakati wewe ukimwambia jambo lile nataka kufanya, basi anakwambia tekeleza, kama vile ilivyopitia kule kwa Nabii Ibrahim pamoja na mke wake yule Bi Sara pamoja na nani? Na Ismail. Wale wote watatu walitengenezwa. Maanake ndoto ile ilitembea sehemu zote, lakini wote kila mmoja anajibu, anasema tekeleza lile ambalo liliokuwa limefanyaje, umeamrishwa. Kwa vile Ibrahim akatekeleza lile na akapanda daraja zaidi kutoka pale alipokuwepo. Kwa vile kila mmoja anatakiwa achukue mfano huu. Lakini pia katika jambo hili nini kinapatikana ndani yake? Hakuna kitu ambacho kinafanywa ndani yake kikakosa faida. Na kwa nini tujiulize, kwa nini yule ng'ombe tunaichinja kwa ajili ya biashara, tunaichinja kwa ajili ya shughuli za kawaida, tukawa tunavunja vunja mifupa tuna kadhalika? Kwa nini tunafanya vile? Lakini huyu kwa nini mifupa haivunjwi? Huyu ni mnyama ambaye anapitia katika dua maalum. Dua hii inavyofanywa kwamba akitaka Mwenyezi Mungu, yawezekana mtoto akapata ajali lakini asivunjike, kama vile ilivyokuwa mnyama wake alivyochinjwa ikawa hakuvunjwa vunjwa mifupa, basi na yeye anaweza akapata ajali, lakini mtoto huyu asifanyeje? Asivunjike, ikawa kama ajali zilizogawanyika katika sehemu mbili. Kuna ajali mtu kama atapata baharini, unasikia chombo kimeanguka bwana, kimezama. Lakini katika kuzama chombo hicho, watu wale wote waliokuwa, yani hata kama mtu anakufa, lakini huwezi kumkuta mtu kavunjika pahali baharini. Lakini ukiambiwa gari imeanguka huku juu, basi utasikia wengine sijui kavunja mkono, mwingine sijui kaumia kichwa, mwingine sijui kavunja mguu, kwa sababu huku wapi? Juu, kulinganisha ajali ile kule ilikopatikana. Sasa ajali ya mtoto ambaye amefanyiwa hakika inatofautiana na mtu ambaye hakufanyiwa hakika. Lakini haya yote akipenda nani? Mwenyezi Mungu. Usije ukasema kwamba siku ile shekhe alisema pale, lakini mbona alituongopea. Mtoto huyu kafanyiwa hakika, lakini pia amevunjika. Kumvunja sikumvunja mimi bwana. Anayemweka salama ni Mwenyezi Mungu na anayemvunja ni Mwenyezi Mungu. Kwa vile niseme kwamba tunawapongeza sana hawa kina kamanda leo, yeye pamoja na familia yake kwa kulifanya jambo hili, lakini pia vile vile tunakuwa tumepata mfano hai wa kuweza kuiga kwa wao kwa hili jambo ambayo amelikuwa yeye amelikamilisha. Mwenyezi Mungu amwafikishe yeye, aiafikishe familia yake, lakini pia Mwenyezi Mungu apitishe ule usalama kama vile ambavyo alivyoahidi yeye mwenyewe. Baada ya kusema haya, niseme wa ilahuna salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.